الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mada yetu ya leo katika semina hii na katika muhadhara huu ni mada inayohusiana na kundi la matablighi. Na Sheikh Abu Musa hafidhahullah ametangulia kusema kuwa kundi hili limeasisiwa na Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi. Tunazungumzia kundi, hatuzungumzii kazi. Mara kwa mara tutasema, kwa sababu wenyewe husema kwamba twapinga kazi, tunapinga kazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunazungumzia kundi ambalo limejiwajibishia kazi ya da'wa, na kundi hilo limewekewa misingi maalum ambayo baadhi yake ameitaja Sheikh. Kundi hili limeasisiwa na Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi ambaye amezaliwa mwaka 1303 Hijiria, ambao ni sawa na mwaka 1885 Miladia, na amekufa mwaka 1364 Hijiria, ni sawa na mwaka 1944 Miladia. Bwana huyu alizaliwa katika kijiji cha Kandahar, ndo nisba ya Kandahlawi. Baba yake anaitwa Muhammad Ismail, yeye anaitwa Muhammad Ilyas. Baba yake anaitwa Muhammad Ismail ibn Ghulam ibn Hussein, mpaka mwisho wa nasabu yao. Alipozaliwa alimkuta baba yake akifanya kazi ya dawa katika mji wa Mewat huko India. Lakini wakati huo mkoloni ameshatawala katika nchi ile na watu wameathirika na mifumo mbalimbali. Wakati amekuwa alipofikia mwaka au katika mwaka wa 1315 akiwa na miaka takriban 12, alisafiri pamoja na kaka yake Muhammad Yahya ibn Muhammad Ismail. Muhammad Yahya mtoto wa Muhammad Ismail ndiye aliyemzaa Muhammad Zakaria. Muhammad Zakaria ndio mwenye kitabu Fadhailul A'mal. Kwa muwe makini, hawa ni ndugu. Muhammad Zakaria baba yake ni Muhammad Yahya, baba yao ni Muhammad Ismail. Hizi Muhammad ni title, kama vile saa. Ushaelewa? Jina hasa ni Ismail, lakini Muhammad ni title sababu masufi. Muhammad Ismail kamzaa Muhammad Ilyas na kamzaa Muhammad Yahya. Muhammad Yahya kamzaa Muhammad Zakaria, ndio mwenye Fadhail al-A'mal. Na Muhammad Ilyas kamzaa Muhammad Yusuf, Ndio mwenye nini? Hayatu Sahaba, na ndio mwenye nini? Al-Muntakhab. Sijui mwanaelewa. Ndio maana vitabu wanaosoma ni vile vile vya waasisi tu, hawaendi kwenye vitabu vingine. Na Muhammad Yusuf ndo amiri wa pili wa kundi. Ala kulli, alipokwenda na kaka yake Muhammad Yahya wakachukua bai'a. Bai'a ni utaratibu wa kiapo katika tariqa. Walikula bai'a kwa Sheikh Rashid Ahmad Al-Kunkuhi. Hii ni bai'a ya kwanza walikula yeye na kaka yake. Baadaye walipokufa wakafanya tajdidi ya bai'a kwa Sheikh mwingine Al-Murabbi anayeitwa Khalil Ahmad As-Saharanfuri, ambaye huyu ana kitabu kinaitwa Badhlul Majhudi fi Hal Abi Daud. Amesherehesha kitabu Abu Daud, Sunan ya Abi Daud, akala bai'a hapo. Na huyu pia ndio mwenye kitabu kinaitwa Aqaidu Ahli Sunna Al-Musamma Al-Muhannad ala Al-Mufannad, Sheikh Khalil Ahmad As-Saharanfuri huyu. Hiyo ndo bai'a yake ya pili, na huyu ndo alisuhubiana naye kwenda wapi? Kutekeleza ibada ya hija. Ndio wakenda wakaketi wakafanya muraqaba katika kaburi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapo ndo akaisikia sauti inatoka kwenye kaburi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anahitajika kutumiwa. Kwa huko ndo akaipata kazi, kwa maana ilhamu ya kazi, na baadaye ndo akaota ndoto rasmi akiwepo huko Madina. Ndoto hiyo inamtaka akaifanye kazi kwa mujibu wa maelekezo ya ndoto. Nadhani wale mnafuatilia haya mambo tushayasema sana, naenda kwa ufupi sana. Hichi kitabu Malfudhati Sheikh Muhammad Eliasa ni kitabu chao. Kwa haya ninayosema ambao amekusanya na kuyaratibu haya maneno ya Sheikh Muhammad Elias Al-Kandahlawi ni Sheikh Muhammad Mandhuri An-Na'mani. Kwa hichi ni kitabu chao. Hayo yote ya kula bai'a yameandikwa humu, na baadaye aliporudi ndio akaanza sasa, baada ya kuoteshwa kama mwenyewe anavyosema kwamba huu utaratibu amefunuliwa kutoka katika ndoto. Ukurasa wa 29 kitabu hichi anasema inna tariqata ad-da'wati wat-tabligh aidan qad inkashafat liya fi ar-ru'ya. Huu utaratibu wa da'wa hii ya kitablighi huu nimefunguliwa au umefunguka katika ndoto. Umeelewa? Haya ni maneno yake mwenyewe, ndio maana mpaka leo hakuna tablighi anaweza kutujibu sisi. Tushafanya hadhara mingi. Mwenyewe anakiri utaratibu huo mlousikia na mwingineo ambao umo humu katika kitabu cha Al-Usuli. Hichi kitabu Fadhail Amal, huku mwisho kuna kipengele cha kuvunda kwa Uislamu na tiba yake ya pekee. Kwa huku kuna usuli na utaratibu umewekwa kuifanya hii kazi, ambao mara kwa mara tukiwasomea watu. Nani ana kumbukumbu kundi ile la watu wangapi? Watu wangapi? Jamani, nyie mfuatilii bwana, Tabora mkuwepo. Utaratibu na usuli. Ukisoma katika kitabu hichi Kuvunda wa Uislamu na tiba yake ya pekee, ukurasa wa 34, anasema kundi la watu wapatao 10 liundwe. Huu ndio utaratibu. Alafu nyewe mtatazama, je, wakati wa Bwana Mtume watu walipokuwa wakifanya dawa kulikuwa na utaratibu wa watu 10? Na kaidi hii ni kaidi maaquli. Kwa nini 10 isiwe 7? Kwa nini isiwe 8? Kwa nini isiwe 9? Watu 10 mmoja wao ateuliwe kuwa amiri. Jambo la pili.
Watu 10 alafu mmoja wa amiri. Wakusanyike msikitini. So guest wala lodge. Nye masalafi wengine mwakutana kule lodge mwaweka mipango. Dawa ya tablighi lazima iwe msikitini. Yani kundi lazima liwe msikitini. Watawadhe na kusali rakaa mbili. Rakaa mbili za nini sasa? Za khuruji yani. Khuruji na rakaa hizo dalili iko wapi? Haya mambo yafika 8 tulishayasoma. Kwa hiyo hatuwezi sasa, muda hautoshi. Lakini huu ni usuli na utaratibu. Huyu bwana mwenyewe amefunuliwa kwenye ndoto. Kwa ujumla hawa waasisi wa hili kundi hawa ni masufi. Masufi watu wa tariqa. Mmesema kwa mujibu wa hichi kitabu chao, huyu shekhe alikula bai'a kwa watu wangapi? Muhammad Elias watu wangapi? Wa mwanzo nani? Wa kwanza ni nani alikula bai'a? Ha? Rashid Ahmad Al-Kunkuhi. Huyu ni murabbi katika tariqa. Alipokufa akafanya tajdidi ya bai'a kwa Sheikh nani? Ha? Khalil Ahmad As-Saharanfuri, ambaye huyu ni murabbi, yani huyu ni sheikh wa tariqa murabbi, ambaye huyu wanasema kwenye hii fadhail a'mal, huyu bwana aliingia siku moja katika Masjid Haram. Basi alipoingia tu msikiti wote ukapata nuru, kang'aa. Haya yapo katika fadhila za dhikri kwenye kitabu hicho kurasa wa 47. Wanasema imetolewa katika Tadhkiratu Al-Khalili, kijitabu cha Maulana Khalili Ahmad, ndo huyu. Wana hawa watu wazuli, mwenyewe msikajua kwamba watu wanaozo hawa ni masufi kabisa. Kwenye kitabu hicho kuwa Maulana Zafar Ahmad amesimulia kuwa wakati wa hija yake ya tano, Maulana Khalili Ahmad aliingia Masjid Haram kwa ajili ya tawafu al-qudum, yani tawafu al-qudum. Nilikuwa nimekaa pamoja na Maulana Muhibbuddin ambaye alikuwa mmoja wa wafuasi waaminifu wa Maulana Alhaj Imdad Al-Ilahi Muhajiri Al-Makki. Kisikia mfuasi manake ni muridu huyo, mtu wa tariqa, yani mfuasi wa Sheikh. Anasema alikuwa anajulikana sana kwa kipaji chake cha busara alichopewa na Allah. Hapo alipokuwa ameshughulika na kisomo chake cha kawaida cha swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kitabuni, ghafla alimgeukia na kusema, nani ameingia kwenye haram? Wameandika haram, eh? Nani ameingia ni haram Makka? Umeelewa? Anasema haram yote imejaa kwa mng'aro wake na nuru. Huyu aloingia nani? Yani haram yote ile ina nuru. Nilikaa kimya. Baada ya muda mfupi, Maulana Khalil Ahmad baada ya kumaliza tawafu yake alipita karibu yetu. Alipomuona Maulana Muhibbuddin alisimama akacheka na kusema, sasa nimeshamuona nani ameingia kwenye msikiti mtukufu leo. Kwa huyu bwana alipoingia msikitini, msikiti wote ule ukapata nuru. Nani? Khalili Ahmad. Khalil Ahmad ndio huyo alikula bai'a Muhammad Eliasa pamoja na nani? Kwa hawa ni mashaikh ni watu wa tariqa. Na ukikisoma hichi kitabu Al-Musamma Al-Muhannad, Muhannad maana ni upanga. Upanga uliotengenezwa na chuma au material kutoka India, inaitwa Al-Muhannad. Ala Al-Mufannad. Mufannad wanasema ima ni mtu dhaifu rai au mufannad ni mtu muongo. Lakini humu ndani anakusudia kujibu maswali yanayohusiana na itikadi potovu za kisufi. Sasa yeye anazitetea. Sikiliza mwanzoni, anasema bismillahir rahmanir rahim. Yani mwanzo wa kitabu anasema baada ya kuulizwa ma qawlukum fi shadd ar-rihali ila ziyarat sayyid al-kainat, kwa sababu kuna fatawa ya Ibn Taymiyyah kwamba watu watakiwa kuzuru Masjid an-Nabawi Kwa mujibu wa adilla. So mtu anatiania kuzuru kabri ya nani? Ya Mtume. Kwa anauliza swali hili, lakini akasema bismillahir rahmanir rahim wa minhu nastamiddu al-auna wat-tawfiq wa biyadihi azimmatu at-tahqiq au biyadihi azimmatu at-tahqiq hamidan wa musalliyan wa musalliman liyulama awalan qabla an nashra fi al-jawab, watu wajue kabla ya sisi kuingia kwenye jawabu, anna bihamdillah, hakika yetu sisi, anna hakika yetu sisi bihamdillah wa mashayikhana, na mashikh zetu ridwanullahi alayhim ajma'in wa jami'a ta'ifatina wa jama'atina muqalliduna, sisi tunafanya taklidi liqudwati al-anam wa dhirwati al-islam al-imam al-hummam al-imam al-a'zam Abi Hanifa, al-imam al-a'zam Abi Hanifa an-Nu'man radiyallahu anhu. Umemuelewa? Wao ni muqallid wa nani? Walimamu Abu Hanifa. Ndio tuona masufi, yani masufi ndio hivyo hawa matablighi. Fi al-furu'i, katika furu'i, wa muttabi'una lil-imam al-Hummam Abi al-Hasan al-Ash'ari wal-imam Abi Mansur al-Maturidi radiyallahu anhuma fi al-i'tiqad wal-usul. Kwa hiyo hawa katika itikadi na usuli nani? Ni Ash'ari al-Maturidiyya. Umemuelewa? Naishia hapo. Nataka tu watu wafahamu, kwa sababu hawa wanaona kama wanaonelewa. Watu wakisema kama vile wanaonelewa, akiambiwa hawa ni masufi, watu wa tariqa, huwa wanagomba, hawakubali kusema hivyo. Leo tumalizie kidogo. Wamuntasibuna min turuqi sufia, na sisi tunajinasibisha na njia za kisufi. Nyie mkisoma vitabu vya ahli ilmu wanasema bwana hawa ni masufi na kishabandia, watu wanakuona kama wanazuliwa. Sasa yule ambaye ndio shekhe wao wote kina Muhammad Zakaria, Muhammad Yahya, Muhammad Elias wamekula bai'a kwa huyu. Huyu ni murabbi, anasema mwenyewe sisi twajinasibisha na turuq sufia ila tariqati al-aliyya al-mansuba ila sadati naqshbandiyya wa tariqati az-zakiyya al-mansuba ila sadati al-jishtiyya wa ila tariqati al-bahiyya al-mansuba ila sadati al-qadiriyya wa ila tariqati al-mardiyya al-mansuba ila sadati suhrawardiyya. Suhrawardiyya. Turuki ngapi hizo? Ngapi? Naqshbandia, Al-Qadiriyya, Al-Jishtiyya na hiyo Suhrawardiyya. Haya anaeleza nani? Khalil Ahmad As-Saharanfuri, ambaye huyu ndo alikwenda mguu mosi mguu pili na Muhammad Ilyasa mpaka wapi? Makka, alafu akaenda zao Madina, wakaketi kwenye kaburi, kafanya muraqaba huko, ndo akaota ndoto. Haya yote ni kutoka kwenye vitabu vyao wenyewe. Kwa hawa ni masufi wasiokuwa na shaka katika usufi wao waanzilishi. Mimi dakika zangu si nyingi, nimetoa tu utangulizi huu kidogo ili muelewe itikadi yao. Mimi nimepewa kazi na Sheikh Abu Musa nije niifanye, ni hii inayofuata, nao ni kuelezea tu kwa ufupi tofauti ya da'wa as-salafia na da'wa tu at-tablighia. Tofauti kati ya da'wa as-salafia na da'wa at-tablighia. Tofauti ni nini? Da'wa as-salafia ni da'wa misingi yake imewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa da'wa hii min alkitabu was-sunna ala fahmi salaf al-umma ila alkitabu was-sunna ala fahmi salaf al-umma. Umeelewa? Dawa hii Misingi yake min alkitabi wa madha was sunna, ala fahmi al-umma au ala fahmi salaf al-umma. Lakini pia da'wa hii yalingania watu au yawaita watu ila alkitabu was sunna ala fahmi salaf al-umma. Da'wa ya matablighi misingi yake imechukuliwa kutoka katika ndoto ya Muhammad Ilyas, na dawa ya matablighi ya waita watu katika usuli na taratibu zile zile alizoweka Muhammad Ilyas. Ndio maana matablighi hawezi tablighi kutoka peke yake na begi lake na jiko lake la gesi na sufuria zake, akatoka msikitini akafika msikitini akaongea na imamu, labda msikiti wa Mtoro yuko peke yake au Manyema, mimi nitakuwepo hapa siku tatu. Haiwezekani, kwa sababu lazima watoke nini, kundi lenye watu wangapi? 10. Lazima kuwe na nani? Amiri. Wakusanyike wapi? Alafu afanyaje? Watawadha. Alafu waswali raka ngapi? Alafu waombe dua karibu na msikiti. Ndio maana utakuta wakitoka kidogo nje ya msikiti ndio wanaanza. Huu ni utaratibu umeandikwa huko. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtoa Mus'ab, au sio? Alikwenda wapi? Alikuwa na wenzia, alikuwa peke yake? Aliambiwa atawaze, alafu aswali rakaa mbili msikiti gani? Wakati hiyo Mtume yuko Maka, hakuna msikiti uliojengwa. Sasa huu utaratibu umeuchukua wapi na umeandikwa humu? Lakini wanakuambia hii kazi ya nani? Ya Mtume. Unapinga kazi ya Mtume, twapinga haya. Mtume alifanya kazi, nyinyi ni mukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa dawa yetu sisi, utaratibu wake, kaifia yake, yale ya kulingania ya mwanzo ni yapi, kesha yapi, wasaili da'wa zote min alkitabu was sunna ala fahmi salafi umma. Wao wamechukua kutoka Muhammad Ilyas. Hii ni moja katika tofauti ya dawa yetu na dawa yao. Dawa yetu sisi kutoka kwenye kipengele hicho, muasisi wake hakikatan ni Allah, na idhafia nisbia muasisi wake ni nani? Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeweka misingi ya dawa yetu. Ndio maana sisi kila siku tunasema dawa yetu ya waita watu kwenye kitabu na sunna haitoshi kitabu na sunna ala fahmi salafi umma. Ama muassis wa dawa yao tunamuona ni Muhammad nani? Ilyas al-Kandahlawi as-Sufi an-Naqshbandi al-Qadiri. Hao watu wana bai'a za makundi manne. Dawa yetu sisi ni dawa shamila amma, ya waita watu katika Uislamu wote, aqida, tauhidi awalan. Dawa yetu inawafundisha watu ibadati zote. Dawa yetu sisi yafundisha watu miamalat, yawaita watu katika miamala bora iliyofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dawa yetu yaita watu katika suluki na akhlaq. Dawa yetu ni amma. Dawa ya matablighi ni dawa imejifunga na sifa sita alizoziweka nani? Muhammad Ilyas. Na mwanae Muhammad Yusuf akaandika kitabu Al-Muntakhab. Kazi yake ameweka hadithi zinazoelezea zile sifa sita tu alizoziweka babake. Sasa Muhammad Yusuf ni mtoto Muhammad nani? Ilyas, ambaye ndo amiri wa pili baada ya kufa babake, kundi akalichukua mtoto ndo akaamiri. Dawa yao imejifunga na mambo ya fadhail al-a'mal. Ndio maana hiyo Riyadhu Salihin mliosikia inasomwa na wasiokuwa Waswahili, yani Waarabu, kitabu wanachosoma katika Riyadhu Salihin ni fadhailul a'mal. Ndio maana hawendi kwenye man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, kwa sababu pia imo hadithi hiyo, huwezi kuwasikia wanaisoma hata siku moja.
Sababu wao wenyewe watu wa bidaa. Fadhailul a'mal, da'wa yao wao haigusi mambo ya kisiasa kwa maana ya kisheria, sababu jambo hili lina sura mbili au wajhu mbili. Sisi as-salafiyun hatuitakidi kwamba siasa si katika dini. Siasa ni katika dini, lakini siasa gani? Asiasa tu shar'iyya. Sababu siasa maana ni uongozi. Kanat banu Israila tasusuhum al-anbiya. Tumesema bani Israila ilikuwa wakiongozwa na al-anbiya. Akifa nabii anakuja nabii mwingine. Tasusuhumul anbiya, ndio sasa yasusu siasa. Ni uongozi. Sio tukubali siasa kwa maana yake ya kisheria. Na sisi tuwaita watu katika siasa sharia, na sisi tuwakataza watu wasiingie katika siasa ya demokrasia, kwa sababu sio siasa sharia. Wao hawazungumzi masala ya siasa kabisa. Wao hawazungumzi amradhi al-umma, maradhi ya umma. Wanakatazwa kuzungumza maradhi ya umma. Kwa dawa yao ni kasira, imejifunga na baadhi ya vitu. Dawa kwa maana ya taalim, sisi tunafundishana Sahih Bukhari, Sahih Muslim, tafsiri za Qur'an, watizameni wao. Ushai kumkuta tablighi amechukua tafsiri ya Qur'an hiyo ya Kiswahili ya Sheikh Abdullah Saleh Farsy, anaisoma labda msikiti katika misikiti, awasomea watu tafsiri ya Qur'an. Sheikh kumkuta tablighi? Sheikh kukuta? Hapana, kwa sababu wao wamewekewa vitabu maalumu vya kusoma na wanapangiwa. Ndio maana akija yule kuna sehemu anaona kashaekiwa alama afungua pale. Anabii Musa al-Ashari kasema kwamba kapangiwa. Ushakumkuta tablighi achukua Sahihi Muslim asomee watu hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Huwezi kukuta. Ushakuta tablighi achukua kitabu Aqidatu Tahawiyya, kwa sababu mtunzi wake ni Hanafi, nalo sherehesha pia ni Hanafi. Sasa wao wanasema huku, simemsikia Khalil Ahmad ni muqalliduna wana wa Abu Hanifa, lakini katika furu mambo tu ya swala udhu, kwenye akida wamemwacha.